Mimi naitwa Najaha Bakari, ni kaimu mkuu wa kitengo cha uhusiano Baraza la Michezo la Taifa. Baraza kama wasimamizi wa michezo nchini, wito wetu kwa vyama vya michezo vyote nchini na mashirikisho ni kuhakikisha kwamba wanasimamia utawala bora ili kuhakikisha kwamba tunafika katika kila anachokitaka Mheshimiwa Rais, ambaye sasa ameonekana kwamba anauunga mkono kwa hali ya juu michezo kuwa na maendeleo na kuhakikisha kwamba michezo inawakilisha taifa kimataifa kwa ushindi. Baraza la Michezo la Taifa limeyaelekeza mashirikisho na vyama vyote ambavyo vinakuwa vinakiuka kanuni namba 3 kifungu cha kidogo cha 6 ya Baraza la Michezo la Taifa ya usajili, ambayo inasema kwamba chama au shirikisho halitakiwi kufanya michezo au shughuli yoyote ya michezo ikiwemo mashindano au kuchagua na kuchaguana bila kuwa na usajili wa Baraza la Michezo la Taifa. Lakini vile vile kwamba mwanachama au chama hakitakiwi kufanya mambo yoyote, shughuli yoyote ya kimichezo na chama ambacho hakijasajiliwa. Na haya yameonekana kwamba yamekuwa kikiukwa sana na yale mashirikisho ya wizara ambayo yako chini ya wizara, ambayo yako chini ya taasisi za umma na taasisi binafsi, yakiwemo Shimiwi, ikiwemo Shimisevuta, Shimisemita, ile michezo ya Mei Mosi, lakini vile vile michezo ya vyuo vikuu na mashirikisho yale mengine ambayo yapo ndani ya serikali, yapo ndani ya wizara na idara za serikali na taasisi za umma na binafsi. Kwa hiyo yamekuwa yakikiuka hilo. Kwa hiyo tumeona sasa tuwakumbushe au waone kwamba ni umuhimu mkubwa. Bila kusajiliwa hatakiwi mwanachama yoyote au shirikisho lolote au chama chochote kufanya shughuli ya michezo. Lakini vile vile ambao wamesajiliwa basi na wao hawatakiwi kufanya shughuli ya michezo, na mtu ambaye hajasajiliwa. Kwa hiyo wale ambao wanajua kwamba wanaelekea kwenye chaguzi au wanaelekea kwenye mashindano yoyote, wahakikishe wanachama wao wamesajiliwa, ndio waweze kuwapigia kura, ndio waweze kushirikiana nayo kwenye shughuli yoyote ya michezo. Hilo ni agizo na tutalifuatilia na tutalitekeleza, tunataka litekelezwe kwa muda unaotakiwa. Kweli maagizo ya sheria, kanuni ya usajili kwamba kuna kufungiwa hata kwa shirikisho au kupewa kuandikiwa labda barua ya onyo. Kwa hiyo yapo zipo adhabu nyingi tu kisheria na kanuni ya Baraza la Michezo la Taifa. Kwa hiyo wasifike huko kwenye adhabu. Mashirikisho, vyama vya michezo vihakikishe kwamba wanachama wao wanasajiliwa ili waweze kufanya nao yale ambayo yanatakiwa kwa mujibu wa katiba zao kiuhalali. Hauwezi kuwa na uhalali bila kusajiliwa, hauwezi kuwa na uhalali bila kulipa ada tofauti za usajili na ada mbalimbali za mwaka za Baraza la Michezo la Taifa kwa mujibu wa kanuni.